Je, wewe ni nani? Qui es-tu? Who are you? Olebeni, urindi, wendi. Je, unajua wewe ni nani? Quelle est ton identité? What is your identity? Nitafuta kukuuliza hiyo maswali kumaluga budogo bwemina kamata tu pale pale. Ukijua wewe ni nani, ukijua wewe ni nani, hautatembeaka tena kichwa chini hivi. Haiko kila hewa ndio itakuwa kutikisa, haiko kila sauti ndio itakuwa na kuintimidate, haiko kila mawimbi, kila zoruba, kila vita, kila vitisho, vikwazo magumu itakuwa inakutikisa. Yaani utakuwa unasimama unatembea kichwa juu, sababu unajua wewe ni nani. Kama haujui wewe ni nani maisha yako, utateseka sana, utateseka sana kuvita vya kiroho na vita vya kimwili. Maandiko inasema ya kuwa wakati murizi angali mtoto, angali mtoto anakuwaka tu kama vile mtumwa. Ukijua ya kuwa wewe ni mtoto wa nani, niko naambia Mkristo, nikijua ya kuwa mimi ni nani, mimi niliumbwa kwa mfano wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa mfalme, mimi nitasema kama vile Mtume Paulo anasema kitabu cha Wagalatia 6:17, mtu asinitaabishe, kwa maana nachukua mwilini mwangu chapa za Yesu. Chapa za Yesu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani, na hakuna cha kunitenga na upendo wake. Mambo yaliyo yajayo ya juu, yaliyo chini, upanga, ugonjwa, dhiki, shida, principauté, ba ange, domination, hakuna cha kunitenga na upendo wa Kristo. Mimi ni mwana wa mfalme, murizi pamoja na Yesu.